Mumeona hata Sifuna. Sifuna, hata wewe nataka nikuambie, wewe ni kiongozi. Vitu kama hizi zinafaa unatoka nje, hata wewe unasaidia vijana. Mimi nashukuru James Orengo. Ingekuwa James Orengo, Babu Owino na nani na huyu Sonko, wa vijana wangekufia ndani. Mimi nataka niwaambie, mnasemango Oburu ni party leader wenyu, alitoka kwenda kusaidia vijana. Kuna Wajaluo walikuwa wameshikwa pale, kuna Wakikuyu walikuwa wameshikwa pale. Mumeona hata Sifuna. Sifuna, hata wewe nataka nikuambie, wewe ni kiongozi. Vitu kama hizi zinafaa unatoka nje, hata wewe unasaidia vijana. Si ati wewe unajiita Sifuna na huwezi saidia kijana mwenzako. Yaani wewe unataka nani atakupigia kura? Hao vijana wameshikwa, sio watakupigia kura. Yaani unataka president unaenda kuongoza nani? Tutaongoza wa Kenya. Mimi nataka niambie James Orengo, hiyo spirit yenye uko nayo, endelea hivyo na hivyo. Na sisi tunasema kama huwezi zoea James Orengo, ewe ama toka Luo Nyanza uende kabisa. Mamako alikuja na James Orengo ndio kiongozi wetu. Huyo ndio Mjaluo ataenda kuongelea maslahi ya Mjaluo. Hakuna venye Oburu bado yeye ni party leader na bado anaenda kusimama kiti ya senator. Sijaisikia kiongozi yote mwenye anaitwa party leader anaenda kuangalia mambo ya maslahi ya, anaenda kutafuta kiti tena Siaya. Huyo anafaa aende juu aongelele jamii ya Mjaluo. Ukiangalia jamii ya Mjaluo haina mwenye ataongelelea, bado mnapinga James Orengo. Nani ataongelelea? Bado mtaparara tu hapa kwa gunia. Waluo wako na Sifuna, Wakamba wako na Kalonzo. Tulia wewe, wewe ni mamako alikuja na wewe. Haya, kuna Matiang'i ako na Wakisii. Wakina Kibagendi wako pale, wakina Nyongo wako pale, wakina Kibarongo wako pale. Ukiangalia, wacha niwaambie, ni wakati yetu kama sisi jamii ya Wajaluo tuangalie tunataka nini kwa hii maisha. Na hapa Nairobi, I mean in Kenya, Jaluo ndo amesoma, Jaluo ndio jeuri, Jaluo ndio cartel, Jaluo ndio sangwenya, Jaluo tena ndio goon. Ani mimi nashindwa wangu, Wajaluo sisi ndio tuliumbiwa kila kitu. Huyu ni engineer tena ni goon. Na alijitangaza yeye ni goon. Na tena anajitangaza Engineer Kevin aka goon. Na ni engineer. Na ni Mjaluo si Mluya. Wajaluo. Hatunapata Mjaluo amesoma hadi anatembea na kizungu kwa mkono, lakini kitu anaweza fanya maana ni kukua guni ya kukimbiza watu. Wajaluo nani? Raila Amolo Odinga hakuwa ameweka Wajaluo kuwa goon. Ni wakati yetu kushika James Orengo atuweka hapa, tutakuwa huyo ndo atasimamia Wajaluo na huyo ndo president wako wa 2027. Mambo tunatuambia mtu mwingine utakimbia ni Luo Nyanza ndio waishi Uganda. Mr. Speaker, nataka niongee kwa mada ya maandamano. Mr. Speaker, unajua vitu zingine watu wanapiganga hapa na unafikiria watu wanapiga vipindi. Ukweli, kama hujaenda maandamano, wacha kuweka video yenye si ya maandamano. Mimi najua wenye walienda maandamano no Kotogo pesa, mimi ndo nilienda na huyu kijana mwingine anajiitwa kijana wa Sudi na hawa na nani mwingine na jinsi ule anaitwanga Wajaneko, wao ndo niliona. Wengine niliona hao ni vipindi. Hiyo tusemani tu kweli. Saa zingine watu wanaongeanga hapo, mnafikiria watu ni feelings, si feelings. Maandamano mimi nilienda. Na hata watu wengi tulikuwa hapa na watu, hata huyu alikuwa, kuna mwingine alikuwa hapa. Walikuwa wengi hapa wanahabari hawa walikuwa. Sasa usiweke tu watu na trend kwa watu wengine. Mr. Speaker, nikiongelea mambo ya maandamano. Maandamano nayo hata kama msema haikufanyika mzuri. Maandamano hakuna biashara ilifanyika jana, kwa sababu mimi nikitoka kwa nyumba yangu saa 12 nilifika pale Doni, barabara ilikuwa imefungwa. Unarudi na Thika Road. Ukifika pale Stadi barabara imefungwa, unarudishwa. Kila mahali barabara ilikuwa imefungwa, which means hii government inaogopa hawa vijana. Walikuwa wanafikia hawa vijana wakiwachiwa chance tena wataenda kukula ile mchele yako chumvi. Ndio kwa sababu walikuwa wameweka, unafikiria Al-Shabaab inaingia Kenya. Mimi nataka niwaambie watu wa two term. Unajua mimi nafikirianga Ruto ni mwanaume. Kumbe Ruto si mwanaume. Watoto wadogo hawa, watoto wadogo wanakutishia hadi unaweka barbed wire hadi ukienda kukanyaga tu hapo stima inakupiga. Bwana, tulikuwa tunaona wale maskari wenye ukiona sura peke yake, wewe unarudi tu kwa nyumba. Anakuambia tu enda, huwezi rudia. Na kwenye walikuwa wamevaa, wenye wamevaa civilian, wamedunga tu pistol mbili mbili. Sasa wao pistol mbili walikuwa wamevaa gunzo, kuna kofia nyingine siku hizi imetokelezea. Unaona tu macho peke yake. Kumbe anakaa Al-Shabaab. Na wacha nikuambie, maskari wenye wamevaa uniform, bwana, wacha tuseme ukweli, hao maskari wako na huruma. Kwa sababu mimi jana nilikuwa naongea kwa gari ya polisi kwa hapa.
Wako nishika. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa DCI. Bwana, hata kama uko hapa kuja unishike tena. Siogopi kuambia. DCI mwache kutumika vibaya. Hata hii Kenya nyinyi mnakatwa, sisi hatukatwi mshahara. Nyinyi mnateseka kushinda sisi. Mimi hata saa hii nawatetea na mimi sijaandikwa kazi. Hakuna kitu nakatwa. Mimi ukinipatia yangu naenda nayo direct. Wewe unakatwa unabaki na payslip peke yako ndio unatembea nayo kwa mkono. Alafu hadi DCI anafinya tu huku kwa makende na anafinya. Bwana DCI mwache hii tabia kufinya makende za watu. Jana DCI alifinya makende ya mtu bwana, mtu analia kama mtoto. Hadi DCI anashika hadi kilema. Just imagine. Bwana DCI, wao mwenye mnatesa watu wa Kenya. Mimi najua katiba inasema watu wako na freedom ya kufanya maandamano, lakini si freedom ya kuenda kuweka magunzi ya kukimbiza watu. Jana tuliona tena wengine maskari wanauliza nyinyi polisi wa wapi? Hata tumetumwa. Bwana, wanasiasa wetu mwache kutumia vijana wetu vibaya. Hata hapa kuna vijana walipangwa jana waende wakimbize watu wako maandamano. Wewe unakimbiza mtu ameenda maandamano kukutetea, wewe mwenyewe una hata kushika 1000 kwa siku ni ngumu. Wewe ukiona 1000 unatoroka mbio. Na kwanza acha nikuambie kitu moja. Kuna wa magunzi wakisikia ni 1000 anaweza kukuua. Gun akisikia tu anaenda kupatia 1000 anakubali kukudunga kisu. Na ni rafiki yako, hata jirani yako anakudunga kisu. Mimi nataka niambie vijana wetu, kukua guni si vibaya, lakini ujiulize, unapatiwa pesa inaweza kulipia rent, unapatiwa pesa inaweza enda kukulipia school fees, unaweza patiwa nyumba inaweza kuenda, pesa inaweza kuenda kujengea nyumba kwako. Na nataka nikuambie, ukiangalia guni amevaa, hata mimi kidero mwenye nateseka na mshinda, amevaa kiatu ya 30 bob, amevaa longi ya 30 mbao hapa hapa Korogocho, amevaa sweta yenye ile Wahindi walitembelea wakaisha, sasa siku hizi wanauzanga pale kama duster. Ni huyo ndio guna na kukimbiza. Wewe mwenyewe jiangalie. Wakati naenda kukimbiza mtu wa maandamano, maisha yangu iko sawa? Mwache kutumika kama suruali ya malaya. Suruali ya malaya unatoka tu unararua na unaingiza. Mchanuke bwana, mwache kutumika vibaya. Na sisi tunataka tuambie DCI popote muko, muendelee tu hivyo. 2027 mtatuua sisi wote, nyinyi mdefend tu Ruto, lakini Ruto lazima aende nyumbani. Ni one term hadi kwa kitanda. Hiyo na tumesema. Nikiingililia mambo ya wa vijana wetu walishikwa wameenda wakatetewa. Mimi nashukuru James Orengo. Ingekuwa James Orengo, Babu Owino na nani na huyu wa Sonko, wa vijana wangekufia ndani. Mimi nataka niwaambie, mnasemango Oburu ni party leader wenyu, alitoka kwenda kusaidia vijana. Kuna Wajaluo walikuwa wameshikwa pale, kuna Wakikuyu walikuwa wameshikwa pale. Mumeona hata Sifuna. Sifuna, hata wewe nataka nikuambie, wewe ni kiongozi. Vitu kama hizi zinafaa unatoka nje, hata wewe unasaidia vijana. Si ati wewe unajiita Sifuna na wewe unasaidia kijana mwenzako. Yaani wewe unataka nani atakupigia kura? Hao vijana wameshikwa, sio watakupigia kura. Yaani unataka president unaenda kuongoza nani? Tutaongoza hawa Kenya. Mimi nataka niambie James Orengo, hiyo spirit yenye uko nayo, endelea hivyo na hivyo. Na sisi tunasema kama huwezi zoea James Orengo, ewe ama toka Luo Nyanza uende kabisa. Mamako alikuja na James Orengo ndio kiongozi wetu. Huyo ndio Mjaluo ataenda kuongelea maslahi ya Mjaluo. Hakuna venye Oburu bado yeye ni party leader na bado anaenda kusimama kiti ya senator. Sijaisikia kiongozi yote mwenye anaitwa party leader anaenda kuangalia mambo ya maslahi ya, anaenda kutafuta kiti tena Siaya. Huyo anafaa aende juu aongelelee jamii ya Mjaluo. Ukiangalia jamii ya Mjaluo haina mwenye ataongelelea, bado mnapinga James Orengo. Nani ataongelelea? Bado mtaparara tu hapa kwa gunia. Waluo wako na Sifuna, Wakamba wako na Kalonzo. Tulia wewe, ni mamako alikuja na wewe. Haya, kuna Matiang'i ako na Wakisii, wakina Kibagendi wako pale, wakina Nyongo wako pale, wakina Kibarongo wako pale. Ukiangalia, wacha niwaambie, ni wakati yetu kama sisi jamii ya Wajaluo tuangalie tunataka nini kwa hii maisha. Na hapa Nairobi, I mean in Kenya, Jaluo ndo amesoma, Jaluo ndio jeuri, Jaluo ndio cartel, Jaluo ndio sangwenya, Jaluo tena ndio goon. Ani mimi nashindwa wangu, Wajaluo sisi ndio tuliumbiwa kila kitu. Huyu ni injinia tena ni goon. Na alijitangaza yeye ni goon. Na tena anajitangaza Engineer Kevin aka goon. Na ni engineer. Na ni Mjaluo si Mluya. Wajaluo. Hatunapata Mjaluo amesoma hata anatembea na kizungu kwa mkono, lakini kitu anaweza fanya maana ni kukua guni ya kukimbiza watu. Wajaluo nani? Raila Amolo Odinga hakuwa ameweka Wajaluo kuwa goon. Ni wakati yetu kushika James Orengo Atuweka hapa tutakuwa huyo ndo atasimamia Wajaluo na huyo ndo president wako wa 2027. Mambo unatuambia mtu mwingine utakimbia ni Luo Nyanza ndio waishi Uganda.